Oh yes, bwana, karibu sana tuweze kukupasha habari mbalimbali ambazo zinakuwa zinatufikia kwenye meza yetu ya habari, ikiwa ni Novemba 21. Karibu uweze kuungana na sisi kwa kubonyeza button ya subscribe kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali ambazo tutakuwa tunazileta kwako kutokea hapa MTV Tanzania. Bwana, kijana mmoja ambaye inaripotiwa ambaye anafahamika kwa majina ya Jackson Mgeni, ambaye Jackson Mgeni huyu maarufu kwa jina la Lucas mwenye umri wa miaka 35 mkazi wa Mji Mwema mjini Njombe ameuawa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali, yani kisu, katika eneo la tumboni na mtu aliyefahamika kwa jina la Emmanuel Shiwa miaka 32 ambaye ni mfanyabiashara wa madini mkazi wa eneo la Airport mkoani humo. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa polisi mkoani Njombe Mahmoud Banga amesema tukio hilo lilitokea majira ya saa 8 usiku katika baa ya Tare iliyokuwa ikimilikiwa na marehemu, ambapo Emmanuel Shiwa mtuhumiwa alikuwa ni mmoja wa wateja waliokuwa wakipata huduma katika baa hiyo. Ndipo akamuita mmiliki wa baa hiyo, wewe mhudumu njoo hapa, kitu ambacho kilimkasirisha mmiliki huyo na kupelekea kuzuka kwa ugomvi kati yao. Amesema baada ya muda kidogo Emmanuel mtuhumiwa aliondoka kurudi nyumbani kwake, ila akarejea tena akiwa na kisu, kisha akamvizia mmiliki wa baa hiyo na kumchoma tumboni, ambapo alikimbizwa hospitalini, lakini kabla hajaanza kupatiwa huduma alipoteza maisha. Inaonekana huyu mtuhumiwa hakuridhika na ule ugomvi wa kawaida, akaona aende nyumbani kuchukua silaha. Lakini baada ya kufanya hilo tukio la kumchoma mwenzie kwa kisu, tunashukuru watu waliokuwepo kwenye hiyo baa walimdhibiti na kutoa taarifa polisi. Hivyo mtuhumiwa huyo kwa sasa yuko mikononi mwa polisi kwa hatua mbalimbali za kisheria. Na hiyo imetolewa na Kamanda Mahmoud Banga mkoa wa Njombe huko. Bana, matukio kama haya yamekuwa ni mengi sana, hasa tunapoelekea mwishoni mwa mwaka kunakuwa na matukio mengi sana ya ajabu ajabu kama haya na vitu kama hivyo, au sio bana? Inabidi Mungu atupe mwisho mwema sana kusudi tuweze kuepukana na hizi dhahama, tuweze kuepukana na hizi kadhia ambazo zimekuwa zikitokea. Bwana, asante, endelea kutufuatilia. Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa.